Signals on. A blank page turning, a new chapter starts now. Let's dive deep into the thoughts we're burning through. Welcome to Wisdom Corner Minisodes by Dee Dariuz.
Wadau, sijui kama ushaijipata kwa situation maybe umekatazwa kitu na maybe mzazi ama mtu amekuwa akikuona about something, maybe uache tu uepuka na kitu fulani alafu ukadharau, but baadaye ikakuja kukuramba, ikakuja kureveal kitu wanakuambia, ikakuja kujireveal baadaye, umeambiwa lakini ukapuuza. Ukakumbuka ile msemo wenye huwa wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sijui kama hiyo msemo ishai apply on your side. Kuna jamaa fulani ambapo alikuwa anakanwa lakini hakuwa anasikia. So hii story ndawachapia ni jamaa fulani ambao alikuwa anaishi reserve. Kwao kulikuwa ni ndani sana kule reserve. As you know, nikisema reserve ni ile remote areas ambapo maybe stima kupatikana ni shida, vitu kama services kama za M-Pesa kupatikana ndio uweke pesa kwa M-Pesa maybe ni shida, ama withdraw pesa kwa M-Pesa ni shida. Place yenye utapata cash flow ziko kwa wingi than ile mtu saizi venye kume advance, mtu hata kupatikana na cash ni ngumu. Ile yenye hata ukipigia mtu simu umwambie hello mambo, oh, kimbia kwa M-Pesa nikutumie pesa fulani utoe, inamtake long ndio afike. Ama maybe ukienda kuomba jirani pesa anakupea cash, ama kama ako naye kwa simu atakwambia ningoje 2 hours ndio niende nitoe ndio nikuletee. So huyu jamaa alikuwa anaitwa Aleki. Aleki amejipata amezaliwa katika familia the humble background. Mama yake anafanya kazi ukulima na baba yake pia si ati anajiweza. Baba yake anafanya construction, mjengo hapa kule, ndio waweze kufanya nini, kukula at least, ama ndio wapate kusomeshwa. So Aleki amejipata katika familia ambayo ni extended family. Pale kuna grandpa, kuna babake, kuna mandugu za babake, yani ni familia yenye bado wako wote. Yani babu yake akona watoto wake pale, baadhi ya watoto wake ndio babake Aleki. So amejipata katika extended family. Katika hiyo familia baba yake ni mtu wa maadili, yani ni ule mzee mwenye huwa anapea watu advice. Unaweza pata hata unaweza enda kwa kina Aleki, kwa babu yake utapata kuna watu wamekuja wamekaa pale wanapiga gumzo na baba yake because ya issues ambayo zina happen kwa mtaa, awasaidie na advice. Yani alikuwa kama advisor apart from ule nyumba kumi ama chief ambaye anakuanga chief wa kijiji, baba yake sasa ana act pale kama advisor mpaka ako, ukiangalia cheo yake si ati ako na cheo amepewa na serikali ama wanakijiji wamempea cheo, but because of wisdom yenye ako naye unapata wanakijiji wanakuja kwake kila wakati kuomba usaidizi maybe on decision making ama kwa vitu ambavyo vimekumba watoto wao na vitu ambavyo inakumba maboma yao. So si ati ni cheo amepewa, lakini hata chief mwenyewe sometimes huwa anakuja anakaa na yeye, eh? Inasemekana kwamba hii wisdom ambayo ako naye huyu baba yake ni mtu alisoma, si ati ni mtu duansi tu ni mtu amejipata pale kwa kijiji. Wale wa jamaa wa kijiji ama wasee wa kijiji ama watu wenye wanaishi kwa hiyo kijiji utapata wengi wao hawajasoma, hawayuko educated because ya hela. The same age mates wa huyu babu ni watu wenye hawakusoma. So unapata yeye ako wise, ni mtu alifika university, so ako na knowledge fulani of which wakihitaji maybe decision making yoyote kwa familia ama kwa kijiji yao, yeye ndio the first person wa kumkimbilia wa kumake decisions na kuseek advices before making decision in that area. So babu yake pia huwa anakalisha wakina Aleki chini na anawapea stories na anafanya nini, anawapea advice, anawapea mwongozo wa maisha na ana counsel pia watoto wake na familia yake wajukuu kwa jumla. Sometimes anaweza eka family gathering pale, anawaongelesha. Sometimes anaweza eka family meeting, wale wenye meeting ya familia yake na familia ya ndugu yake. So sijui kama unaelewa.
Macousins wa kina Aleki, cousins za baba kina Aleki wanakuja wana gather pamoja, wana have a family meeting of which wana exchange ideas, na huyu mzee pia alikuwa anawafunza. Huyu mzee kwa majina yake anajulikana kama Mzee Zakaraya. So Mzee Zakaraya pale kwa kijiji anajulikana sana. So the story of today is all about Aleki. Aleki amegrow pale, ameenda shule, ameangalia venye familia yake ina run, anajua wapi ndio nini inafaa afanye, na anajua nikifanya hii nitakuwa nimecross line ya familia yetu. So one time amemaliza form 4, amepita vizuri, so baba yake na babu yake pia wakajiunga pamoja, wakasema, you know what, huyu jamaa inafaa asome because amekuwa kielelezo mzuri, amepata kuperform vizuri katika masomo yake. So ikabidi sasa baba yake afanye nini? Waangalie ni shule gani ambaye watampeleka. Jamaa akakuwa ameperform vizuri, akaenda kusomea masuala ya IT kule Pwani University. So jamaa akiwa kule akapata kuinteract for the first time na wanafunzi from different places. Wanafunzi wanatoka upande wa Nakuru, wanafunzi wanatoka Nairobi, wengine wanatoka upande wa Turkana, yani different places. Wakapata kuinteract pale na akapata kuinteract na different environment for the first time because kule kwao kulikuwa remote areas. Akapata kuona services different of which ziko kwa town ya Mombasa. First of all, aliona vitu kama pub. Yeye alikuwa anasikia pub kwa vitabu na storybooks wakinaretiwa na walimu. Akaona vitu kama restaurants of which yeye alikuwa anasikia tu, akafikiria maybe ziko katika nchi za nchi, maybe kule ughaibuni. Akasikia, akaangalia, akaona vitu kama swimming pools, akaona vitu kama beach huko kule upande wa Mombasa kuna beach, wakapata kuenda pale. Akapata kuinteract na kuexchange ideas na different people from different counties, from different places. Akapata kuona places nzuri nzuri na akapata kuona services different, vitu kama cyber hazikuwa huko kwao, vitu kama computers hazikuwa exist hata kwa shule zao, hawakufunzwa hata kompyuta kwa shule yao, hakukuwa na hiyo opportunity ya yeye kujifunza. So akainteract na wanafunzi na akajifunza new things, vitu kama M-Pesa akaanza kuziona for the first time na akaanza kuadapt na environment because ukienda mahali, ukienda Rome lazima ufanye chenye wa Rome wanafanya. So ikabidi ameanza kuadapt. So katika ile kuadapt akaanza kushikana na wanafunzi tofauti, na unajua ukienda pale kama university, unaenda pale unakutana na different people with different agendas, with different view of life. So rafiki zake siku moja wakakuwa na kitu kama bash, na hii bash walikuwa wanaenda kufanyia kwa club, na venye walikuwa wanafanya kwa club because huyu jamaa ni mmoja wao, wakamuintroduce, wakamtext pale, wakamwambia, hello mambo, tuko na bash, ukuje tu join, tunaenda club fulani hapa hivi, kuja utujoin. So Aleki because alikuwa anajua hiyo ni kinyume na maadili ya babu yake na walikuwa wamemkatasha na amekuwa akimuon before utoke, akakuwa amemwelekeza, amemwambia utaenda kule utakutana na haya na haya na haya, jaribu kuepukana nayo. So for the first time akasema hapana, I will not attend, oh sihitaji kwenda because of this and this. Akaanza kutoa issues, akamwambia why are you so serious like that? Eh? So jamaa wakamcheka wakamwambia wewe unakaa mshamba bwana, hizi ni vitu za kitambo kule ushago. So lakini in a realization akaona is it that ni kama mimi nimelelewa ushago sana, ni kama vitu zingine za hii town sielewi. So akaona ile vitu za babu yake alikuwa anamwambia ni kama ni vitu za ujinga because amekuja town sasa anaona vitu different, so inafaa aende na time. Akabidi ajoin that group, wakafanya nini? Wakaenda for the first time, wakaenda wakaenjoy, wakakunywa mvinyo, wakakuwa introduced for the first time kwa mvinyo. Na nikisema mvinyo si maji, mvinyo ni pombe. So jamaa wetu akakuwa introduced kwa mvinyo. Second time wakaenda birthday ya girldem fulani pale hivi, alikuwa rafiki yao of which ni classmate pale, wakaenda akakuwa introduced kwa vitu kama cigarettes, bangi, so akaanza kutumia vitu kama hizo. One day one time Babu yake akampigia tu in a normal day, akampigia akamjulia hali, unaendeleaje, masomo yakoje. But babu yake akamwambia kuna kitu nimepata kuota na ndio maana nimekupigia simu. Haikuwa kawaida yake babu yake kumpigia simu because babu yake hakuwa na simu. Babake huyu Aleki ndiye alikuwa na simu. So babu yake angetaka kuongea na kijana, babu yake angetafuta mtoto wake of which ni baba Aleki, ndiye amwambie pigia Aleki simu niongee na yeye. Na because it was so familia yao ilikuwa na remote areas, hata kupata hiyo credit ni shida. So it is just once in a while. Hata wazazi wake kuongea na Aleki sometimes ni blunder. Inakuwa yani ina take long 2 months, 3 months ndio mpigie once in a while. Akaambia Aleki, kuna kitu niliota ningependa nikuambie because nimekupigia. Nimeota umepatikana katika situation mbaya, yani kuna kitu umekifanya hakijanipendeza. Sasa hiyo kitu umepatikana, na baada ya kupatikana ndio imekuletea shida. So Aleki akacheka akasema, niko sawa, hakuna kitu mbaya, niko fresh barida, mimi masomo naendelea nayo mzuri, nang'ang'ana tu na hii kitabu, nikikuja holiday tutaongea mengi, mimi niko sawa, si ati niko mgonjwa ama nimepatikana na jambo mbaya, niko sawa. Babu yake akamwambia, you know what, kama uko sawa hiyo ni poa, wewe endelea na masomo, tutakutana nini, tutakutana likizo, ukipewa likizo tutapatana. Nilifikiria maybe uko mgonjwa, nikahisi tu kupitia ndoto labda kuna kitu mbaya inakufanyikia. Akamwambia niko sawa, so akakata simu. Aleki naye pale kwa shule ameshikana na wanafunzi sasa, ameelewa town yote ya Mombasa, amepata kuelewa rada zote za mtaani, hata siku hizi ameanza kuongea Sheng. So kuna wakati mmoja Aleki alitoka na marafiki zake tu wale wale tu bado wakakuwa wanatoka place walikuwa pale shule, so wakakuwa wameenda upande wa Nyali. Kule Nyali kuna beach fulani inaitwa Nyali Beach. So pale Nyali Beach kulikuwa na party fulani ilikuwa inafanyika kule. Ilikuwa ni club imehost watu wanalipia ticket then mnaingia mnajibamba. So wakakuwa the one of the people wenye wakasema wacha tuende tu tuhudhurie. So venye waliingia huko wakakunywa kama kawaida, wakavuta bangi, shisha, kila mtu akajinice. So kufika mwendo wa saa 9, saa 9 ikielekea saa 10 because ilikuwa overnight. Huyu jamaa wakakorofishana because wako friends, walienda kama friends ya mbogi watu tano. So because wameenda huko na wamekunywa wajielewi, akaanza kuvurugana na mtu mwingine ambaye alikuwa wako pamoja kule. So Aleki baada ya kuvurugana wakagongana, wamepigana, so akaona ameshindwa na yani ameshindiwa na nguvu because ile ni kama group mbili zinapigana. Hii group yake wanamtetea kupiga wale ile group ingine. So Aleki baada ya kuona ni kama amelemewa, alichukua chupa ambayo alikuwa nayo akamtandika yule jamaa ambao alikuwa wanafanya nini, wanabishana pamoja pale kwa ile club. Kumtandika na ile chupa ikafanya nini, ikaweza kumkata ndugu mwenzake, yani yule kijana, ikaweza kumrarua kwenye kichwa. Yule jamaa akaanza kuvuja damu. Baada ya huyu jamaa kuanza kuvuja damu, ikabidi sasa pale wamesimamisha shughuli zote pale, sasa ni kuangalia ni nini ambacho kinaendelea. Sasa baada ya kuangalia ikabidi hao wameishiwa na nguvu, hata hawana akili ya kusema wacha tusepe sasa because kumeumana. Bado wanataka kuleta vurugu. Ikabidi wale officers ambao wanakuanga security guards pale wakachukua huyu Aleki, wakachukua huyu jamaa wakamkimbiza hospitalini, wakaenda wakamwangalia at least wastopisha hiyo bleeding, na Aleki wakamshika wakamuingiza pale Nyali police station. Pale Nyali police station Aleki akalala because it was ilikuwa inaelekea asubuhi, na asubuhi ripoti zikakuja kwamba huyu jamaa ambaye aligongwa hiyo chupa ikapata kushika mishipa ambayo inapita kwenye kichwa. So ilibidi afanyiwe x-ray waangalie ni nini ambayo imefanyika. Baada ya kufanyiwa x-ray ndio wajue tatizo liko wapi, sasa waanze kutibu huyu jamaa. Na alikuwa amefanya nini? Ameshakunywa pombe, so alikuwa amelewa tena, wote walikuwa wamelewa. Aleki anaamka pale asubuhi, haelewi yako wapi. Anaanza kuvurugana na maskari, anashangaa huku ni wapi, nini imenileta hapa? But wakamwambia uko na kesi, wakamwelezea kile ambacho kilihappen. Uzuri wale officers walikuwa wamechukua records.
Ya kule usiku kile ambacho kimefanyika na venye alikuwa ile hiyo usiku wa kuamkia hiyo siku. So ikabidi ametulia pale, baadaye ndio wakamchukua wakaweza kumpeleka akaangalia mgonjwa, wakamwambia sasa itabidi bill itakuwa on your side. Yule mgonjwa naye wazazi wake wakafika pale, baadaye wazazi wake kufika pale wakatambua kile ambacho kimehappenia kijana, na baadaye sasa wakaanza kuweza waanza kushughulika bill. Na sasa because Aleki ndiye aligonga huyu jamaa, bill inakuja upande wake. Wakamwambia sasa wewe ndio utaweza kugharamikia huyu jamaa mpaka apone, ndio mfanye nini? Mfanyenge kesi tujue nani alikuwa na tutaweza mtibu, ndio mfanye kesi mkiwa pamoja. Wakaambia Aleki na afisa itabidi uweze kugharamikia, na kugharamikia hiyo ni gharama yake. Na huyu jamaa Aleki hatuwezi sema alikuwa anafanya kazi, ulikuwa umempea kazi yenyewe, yeye ni mwanafunzi. So ikabidi afanye nini? Aweze kupigia wazazi pale nyumbani, ndio washike simu ni tatizo. So ikachukua kama siku nzima ndio baba yake anachukua simu usiku, anamuelezea, anamwambia oh, ikakuwa nimepata kufanya accident, nimepata kugonga mwenzangu, tulikuwa tumeenda sijui wapi. Ikabidi baba yake amefunga safari the following day kuenda pale kuona kile ambacho kimefanyika kule Nyali. Kuenda akapata kijana yake amepata kuumiza mwingine, ako kwenye ICU machine. Jamaa alimgonga, kichwa imeraruka na kuna mshipa ambayo anahudumiwa imepata kuvuja damu kwenye kichwa. So huyu jamaa ikabidi sasa baba yake akamwambia you'll have to pay for that bill na madawa hapo ndio huyu jamaa aendelee. Na ni hela ngapi? Sasa hivi imefika 250,000 bill ambayo tumemfanyia scanning na kuanza kumtibu. Na hii muda yote ambayo atakuwa ICU mpaka akuwe sawa, inafaa mfanye nini? Mlipie. Baba yake hakuwa na otherwise, ilibidi sasa arudi nyumbani aanze kufanya mchango pale, ndio aanze kutuma pesa kidogo kidogo. Akafanya mchango kwa kanisani pale wamsaidie, mkopo hapa kule hapa kule, akaingia kwenye benki. Nzuri baba yake alikuwa anafanya kazi akiweka hela zake kwenye benki, so alikuwa na record mzuri pale kwa benki because amekuwa akiweka pesa ndio asomeshe kijana. Pesa ambayo alikuwa amesave kwa kusomesha kijana pamoja na yake ambayo alikuwa amelimit ile anaweza pewa loan, akapewa loan ya 500,000, nusu milioni. So hiyo nusu milioni ikabidi asukume pale pale pia because bill ilikuwa inaendelea kupanda. Babu yake kusikia hiyo akashangaa, tangia lini Alex ameanza kutumia madawa za kulevya na nilimkataza. Na ni juzi tu nilimwambia nimehisi kitu imekufanyikia kitu kibaya, akasema kwamba ako sawa na hakuna mabaya yote ambayo alikuwa yanaendelea. So babu yake huyo bwana Zakaria akaghadhabika sana, wakaanza sasa ku collect pale pesa wanatuma kule hospitalini. Baada ya hiyo yote ikabidi bill, the final bill ikaweza kukuja, the pending final bill inakuja 5.3 million because huyu jamaa aliweza kufanyiwa vitu mingi, ilibidi waweze kuangalia kichwa nzima, waanze madaktari kumshughulikia. Bill ikaanza kupanda pale mbio because ni madawa zinatumika pale, chumba pale kulipia chumba. Ikabidi sasa madawa zinakuwa mingi mpaka sasa hata madaktari wengine ambao sio specialist inafaa watolewe, au wenye ambao wako pale sio specialist inafaa wengine watoke nchi jirani, inabidi wakuje. Walikuwa wanaona ile transportation cost ya kumpeleka na kuenda kumtibia inakuwa ngumu, so inabidi wana book madaktari wengine wakuje katika pale Nyali Hospital ndio waweze kushughulika. So it was so like imekuwa kama ni dramatic, imekuwa ni kama shida katika familia ya kina Alex. Baba yake akajitahidi akajitahidi, ikabidi sasa wako na pending bill, kuanza kuenda kesi tena, kesi ikamwangukia huyu bwana Alex pale, wakataka kama shilingi 700,000 ili waweze kucompensate because walimuona hata wacha tumhurumie because huyu kijana ameletea baba yake shida, huku ako na bill nyingine na huku ako na bill nyingine. Wakafanya tu kwa kumsaidia 700,000. So wakajikaza wakajikaza, baadaye ikabidi waanze kukopa madeni, lakini madeni hayakutosha kulipia. Ikabidi baba yake aweze kukata shamba, a portion of land, so that aweze kulipia.
Akakata pale point 5, akapata kupeana kwa jirani ambaye alinunua, eh. Na baadaye, baada haijatosha, ikabidi ameshikisha title deed na bank fulani ambaye alikuwa na save pesa ndani, ndio aweze kumpea aweze complete that payment. Naye Alex baada ya kutoka kule ilibidi amerudi nyumbani for that period because hata pesa ya kumrudisha shule ilikuwa ni shida. Amekaa nje miezi kama 2, hiyo mambo yote yakifanyika, amebidi amerudi nyumbani. Babu yake akamwambia, nilikuonya na nimekuwa nikikuguide vitu kama hivi, ukienda mahali na upate kwamba vitu fulani vinaendelea, jaribu kuwa wewe, usianze kujiingiza kwa vitu ambavyo hujui vinaendaje. So unaona alienda akajiingiza kwa mihadarati. Baada ya kujiingiza kwa mihadarati inamletea shida mpaka wanaleta ugomvi, analeta shida ambayo imepata kufanya mpaka shamba yao imekatwa, ameleta shida mpaka shamba yao imeshikishwa, ndio waanze kulipa loan polepole, yeah, aweze kulipia mambo ya kule kotini hiyo bill na aweze kulipia bill ya hospitali. So akarudi nyumbani, ikabidi waanze kusaidiana na baba yake pale 1212 makazi kazi ya mjengo, anaenda na baba yake ili waweze kukamilisha loan. So alianza kujutia pale mtaani, lakini luckily wakaweza kufanikisha wakakamilisha hiyo loan. Muhisani akakuja akapata kulipia hiyo bill ambayo ilikuwa ya shamba ya wenye ambao walikuwa wameshikisha title deed, ndio waanze kumlipa yule polepole. Unajua sasa kama bank wangedelay kidogo hiyo that land ingechukuliwa pia iweze kuuzwa. So akaanza kung'ang'ana, akakaa miaka 2 nyumbani, akachukua defer, but baadaye alikuja akarudi chuoni baada ya kuwa sponsored na anko yake, alikuja kuwa sponsored. Baadaye akakuja akaona nilikosea sana, na tangia hiyo siku hajawahi rudia. Aliwachia pombe hapo na akaachia vitu vyote vya usharati pale, akaanza kujitahidi na masomo because alikuwa amejua kile ambacho kimemsababishia kwa yeye kutokusikia masuala ya babu yake ambaye alikuwa anamuelimisha kila wakati, lakini alikuwa anachukulia lightly. So saizi alimaliza shule, amepata degree yake, saizi anaendelea. So saizi anaendelea vizuri, alijitahidi akapata kupata kazi pia, alijitahidi akapata kupata kazi. Saizi yeye ni daktari katika hospitali moja kule upande wa Mombasa, hospitali kubwa sana, anahudumu kama nurse pale. So huwa anakumbuka akihudumia wagonjwa pia anakumbuka kile ambacho alisababisha akiwa chuoni, aka learn from asiyesikia la mkuu huvunjika guu. So wadau, ukiambiwa kitu na mzazi ama ukiambiwa kitu na mtu yeyote, angalia the consequences. Usiangalie tu the one side maybe advantage kwako, angalia the consequences. Ama ukianzisha kitu lolote kina mwisho, na ukikanywa kanywa kila wakati, jua kwamba lisemwalo lipo na kama alipo laja. So before lije, inafaa uweze kuepuka na kupinda mapema. So imekuwa true sana. Peace.